Kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nimuulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, katika mkoa mpya wa Geita kuna vinu kadhaa vya kuchambua pamba ikiwemo Kopkot, Shireku, Chato, Kasamwa na Berichand. Sasa serikali ina mpango gani wa kupatia mkoa mpya huu wa Geita viwanda vya kufuma nyuzi na kutengeneza nguo ili kuweza kuongeza ajira katika mkoa wetu wa Geita? Na swali la pili, serikali ilichukua jukumu la kukusanya ushuru wa zao la pamba kupitia kwa huyu wakala wa bodi ya pamba, lakini mpaka sasa hivi halmashauri zetu zimeshindwa kupatiwa huo ushuru na matokeo yake halmashauri zinaendesha shughuli zake kwa tabu sana. Sasa je, serikali ina mpango gani wa kuwalipa wa Tanzania wa mkoa wetu wa Geita huo ushuru wa pamba ambao bodi ya pamba imeshindwa kuwalipa? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Manyanda mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Kwanza ni sera ya serikali, lakini vile vile katika mpango wa maendeleo ujao wa miaka 5 mkazo mkubwa utawekwa katika kuanzisha viwanda kwa ajili ya kusindika mazao ya kilimo badala ya kuyauza mazao ghafi. Kwa mfano, kwa muda mrefu sana zao la pamba limekuwa likiuzwa nje likiwa ghafi, kule kuondoa nyuzi hakuongezi thamani kubwa. Kwa hiyo kwa kweli mpango ujao wa maendeleo itakuwa ni kuhakikisha kwamba kwenye zao la pamba tunasisitiza uanzishaji wa viwanda kwa ajili ya kutengeneza nyuzi na nguo. Hiyo ndiyo itakayokuwa kazi yetu kwa miaka 5 inayokuja, ili kuhakikisha kwamba pamba nyingi zaidi kama sio yote inasindikwa hapa nchini na tunauza nguo badala ya kuuza pamba ghafi. Kuhusu swala la ushuru, ni kweli kwamba mwaka jana kutokana na kushuka kwa bei ya zao la pamba, serikali iliamua kuacha kumkata mkulima moja kwa moja ushuru ili kuhakikisha kwamba ule ushuru ulikuwa unakatwa ungeongezea tija kwa mkulima, na serikali ilibeba mzigo wa kulipa ushuru badala ya mkulima kukatwa. Serikali inaendelea kutengeneza utaratibu na tumezungumza na hazina na hivi sasa wanakamilisha utaratibu wa kuzilipa halmashauri za pamba ushuru wao kama serikali ilivyoahidi.